Nchi yetu iko salama. Ndio maana utalii unakuwa, wawekezaji wanaingia, uchumi wetu unakuwa. Kwa hiyo tunawashukuru sana Jeshi la Polisi kwa mchango mkubwa wa kuiweka nchi yetu katika hali ya amani. Ninakumbuka wakati ninashika dhamana hii mwaka 2021, nchi yetu ilikuwa imekumbwa na wimbi kubwa sana la kihalifu. Kutokana na hali hiyo, kote nchini kulikuwa na hitaji la kusogeza huduma za kipolisi karibu zaidi na wananchi. Kwa dhamira na utekelezaji mzuri, jeshi kama ilivyosema IGP limeweza kutembelea na kuona uwezekano wa kuweka huduma za kipolisi kila kata ya Tanzania bara na kila shehia ya Tanzania Zanzibar. Naomba kazi hiyo iendelee na utekelezaji ufanyike. Katika kuimarisha usimamizi wa polisi kata, mmeweza pia kuimarisha, mnaendelea na kazi ya kuimarisha ofisi za RPC katika mikoa, na natambua kwamba mpaka tulipofikia mikoa 10 tayari RPC majengo yao yamekamilika, majengo ya kisasa yenye kutumia teknolojia. Niliona pale Katavi mambo yako vizuri, lakini najua pia kwamba katika mikoa 9 kazi inaendelea, na jinsi tunavyokwenda utaongeza bajeti mikoa yote iwe na majengo ya kisasa, RPC na watu wao wafanye kazi katika vituo vyenye hadhi na vyenye heshima ya vyeo vyao. Sasa jitihada hizi zimewezesha Jeshi la Polisi kuweza kwa kiasi kikubwa kupunguza uhalifu. Uhalifu upo, hauondoki kabisa kabisa, na unaibuka kwa msimu, lakini kwa kiasi kikubwa niwapongeze Jeshi la Polisi, mmeweza kuimarisha ulinzi wa raia na mali zao. Hongereni sana.